Sababu mimi ni mwema, si kwa sababu nastahili, lakini ni kwa sababu ya neema zake. Bwana asifiwe sana. Kuna wengi wangependa kuona siku ya leo, lakini hawakujaliwa. Lakini mimi imegharimu mkono wake na rehema zake. Bwana asifiwe sana. I'm so happy to bring this word to you today. Najua ya kwamba Baba atanena nasi. Bwana asifiwe sana. Nilikuwa nimeomba neno karibu wiki iishe. And I was almost giving up. Mpaka nikafikiria sasa nitakuja kusema nini. So on Thursday I prayed, nikatafuta, nikakosa. Nikasema sasa sijui nitaenda kusema nini. Kausingizi kakanishika wakati nilikuwa nafikiria vile nitafanya. Na nikaona something like a paper na kalamu ikaandika, kasema intercession. So that is my topic today, intercession. I remember around a week ago, Karen spoke about this one. Na akasema ya kwamba tunaambiwa tuombeane. Sijui labda tunaonekana hatukufika mahali ambapo Mungu alikuwa akitaka. Na siku ya leo neno tutapata katika kitabu cha Matendo ya Mitume, that is Acts 12 from verse 1, tutasoma hadi verse 10. Acts 12 from verse 1 to verse 10. It was about this time that King Herod arrested some who belonged to the church, intending to persecute them. He had James, the brother of John, put to death with the sword. When he saw that this pleased the Jews, he proceeded to seize Peter also. This happened during the feast of unleavened bread. After arresting him, he put him in prison, handing him over to be guarded by four squads of four soldiers each. Herod intended to bring him out for public trial after the Passover. So Peter was kept in prison, but the church was earnestly praying to God for him. The night before Herod was to bring him to trial, Peter was sleeping between two soldiers, bound with two chains, and sentries stood guard at the entrance. Suddenly, an angel of the Lord appeared, and a light shone in the cell. He struck Peter on the side and woke him up. "Quick, get up," he said. And the chains fell off Peter's wrists. Then the angel of the Lord said to him, "Put on your clothes and sandals." And Peter did so. "Wrap your cloak around you and follow me," the angel told him. Peter followed him out of the prison, but he had no idea that what the angel was doing was really happening. He thought he was seeing a vision. They passed the first and the second guards and came to the iron gate leading to the city. It opened for them by itself, and they went through it. When they had walked the length of one street, suddenly the angel left him. Bwana asifiwe sana. Adhuhuri ya leo neno linatuambia kuhusu kanisa la kwanza. Na wakati huo Herode ndiye alikuwa mfalme. He was the king at that time. And the Bible says that he had arrested James. Na kama tunavyojua, James alikuwa among the three disciples ambao Yesu alikuwa ameweka kwa karibu sana. Bwana asifiwe sana. Na wale watatu ambao alikuwa ameweka karibu wa James, John and Peter. Though John ndiye alipenda zaidi. Na wakati huo amemshika Yakobo. Na neno linasema ya kwamba akawa ameuawa, he was put to sword, akauliwa. Na wakati Herode aliona ya kwamba hii imefurahisha sana the Jews, akaendea Peter. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo this time the spirit of Antichrist ilikuwa ndani ya Herode, kwa sababu huu msukumo haukuwa msukumo wa mtu binadamu. Bwana asifiwe sana. That was a demonic spirit ambayo ilikuwa ndani ya Herode ya kumaliza kanisa, na alijua akiguza hawa, they were the pillars of the gospel. Because most of the encounters ambazo Yesu alikuwa nazo ama zile zilikuwa za ukaribu sana, alikuwa akibeba hao wakiwa watatu. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo alijua akiguza hawa, they were the pillars. They knew more than the other disciples. Na akachukua Yakobo akaondoa tena, akamwendea Petero.
Bwana asifiwe sana. Hilo ni kumaanisha ya kwamba wakati mwingi shetani huwa hachoki. Akikujia hii, aone umenyamaza, atakujia ingine. Mwathani agocwo. If today he attacks your health, tomorrow he will attack your finances if you do not do anything. Ukinyamaza, anaguzaa moja kwanza, alafu anatulia. Bwana asifiwe sana. Akiona kumetulia, anaendea ingine. That is the work of the devil. Haachi, he does not give up. Bwana asifiwe sana. Na neno linasema, when he saw that this pleased the Jews, he proceeded. So he does not stop there, he proceeds. Bwana asifiwe sana. Na wakati huu, wakati ambapo kanisa liliona amekujia Peter, wakarudiana, tufanye nini? Na kwa sababu kuna vita havipigani na mwili, Mwathani agocwo. We do not fight with spirit and blood. Most of the battles we fight with spirit and blood. Tunaenda kung'ang'ana kuona kama tutajipigania. Lakini hao walijua ya kwamba wakienda kung'ang'ana na mfalme hawangewezana naye. So ilifika mahali lazima wangerudi kwenye magoti waombee Petero ili aweze kuachiliwa. Bwana asifiwe sana. Na neno linasema ya kwamba wakaanza kuomba, wakaomba, wakaomba. Na wakati walikuwa wakiomba, the following day ndipo Petero alikuwa akujiwe na Herode, lakini haikufikia hapo, kwa sababu usiku huo malaika wa Mungu alikuja akamtoa gerezani. My question is, where was the angel when James was being persecuted and killed? Sio wakati malaika walikuwa? Kwani walikuwa wapi wakati Yakobo alifika mpaka akauawa? Aliko. Aliko. I think we should teach about the ministry of angels. Where was he? In order for the angels to work or to help you, there has to be prayers. Bwana asifiwe sana. That is what activates the angel to rescue. Tondũ Ngai tiwe ũkaga, nĩ gũtũmana atũmanaga. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo alituma malaika. Na neno linasema ya kwamba alikuja akamgonga Petero na akamwambia amka. Na wakatoka. That time Peter was thinking it was just a vision. Lakini haikuwa vision. Wakati alitoka ndipo aligundua ya kwamba ni kweli malaika wa Mungu alikuwa amemkujia. Bwana asifiwe sana. My word today is the power of intercession. Ni mambo mangapi tumejiangalilia yakiharibika? Ni mambo mangapi tumeona wenzetu wakipitia, tunaona wanapitia magumu, but instead of going back and praying for them, tunaanza kuongea. Ni mara ngapi Mungu anaweza kuamsha usiku uombee kitu ambacho anajua kitasimamisha taifa? Bwana ni aoshe. Kwa maombi yako nataka kukuuliza siku ya leo. When you pray, percentage gani unaombea watu? Jiulize siku ya leo. 20% ndio ya watu, hata labda utamwomba maombi yako yote umalize, hujataja mtu. And today God wants that spirit of selfishness to die inside of us today. Roho ya kujipenda iondoke ndani yetu. Kabla ujiombee, utaombea kanisa la Kristo. God is looking for partners. God is looking for co-laborers. Wale ambao watasimama kwenye pengo kwa sababu ya kanisa la Mungu. Wale ambao watasimama kwenye pengo because of this church. Ya kwamba you can say, I will fast for 3 days and I will not pray for my needs. I will fast for a day and sitataja. God is looking for growth, spiritual maturity. How far have you grown that you can pray a prayer bila kujitaja? Kana hĩndĩ ciothe waturia ugaga Ngai ndirikana, oi Ngai ndirikana. Na Mungu anaangalia na mani mahoya marĩkũ arahoya. People are languishing out there. They need salvation. How many times umeamua leo usiku naamka kuombea watu ambao hawajaokoka? How many people do you know that are not saved and you have not prayed for them? How many people? Mobi, ni Na wathiĩ harĩa wathiĩ, ambaga kwĩhoera. When God gave me this word, ndiarĩoire na ũhũthũ. Niliichukulia na uzito sana, kwa sababu ndani yangu nilijiuliza, kwa nini anarudia the same word again? It is because we have not fulfilled his purpose. You are praying to God to send you to the nation, but are you prepared to be sent to the nation? Kenya yenyewe ni hoeire. The city or the village where you stay, how many times have you prayed for it? How many times have you prayed for order? How many times have you woken up at night to just pray for this church? To ask God for members, and you cry before Him, asking for members. Turerorera maũndũ magĩthũka. Mwathani agocwo. When we can do something, when there is something that we can do to salvage the situation. Bwana asifiwe sana. Lakini wakati mwingi tumetulia. Na akegoma ndagĩtigaga. The Bible says that he proceeds because he does not stop them. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrũgamaga tũkaiganĩra, akaringa ũmwe tũkahorera. Lakini kanisa la kwanza halikutulia. Wakati waliona Yakobo amekufa, waliamka, waliacha usingizi. Mpaka wakati Petro alikuja, hawakujua ni Petro, walifikiria ni malaika wake. Question. How did they know? Kwa nini walisema ni malaika? Is it because they were used to seeing angels? How many times do we see angels? Kwa sababu si wangejua ni yeye. Why were they confusing him with his angel? We need spiritual maturity. We need to grow. We need to come out of our comfort zone. God is calling you for the kingdom, not for your own purposes. Tumezoea kuombea tu watoto wetu. Tumezoea tu kuombea familia zetu. What about the kingdom of God? What about the ministries ambazo zinaanguka? God is looking for intercessors. God is looking for people who will stand in the gap because of the people who are lost out there. How many times have you prayed for the president of the nation? Maita maigana. Wakati mwingine unaota, unaonyesha mtu ako kwenye shida. You know what God is doing? Harĩa God you answer today. God is wanting you to intercede for you. He is looking for an intercessor. Anajua ukisimama kwenye pengo watu watafunguliwa. Anajua ukisimama kwenye pengo kuna watu wataokoka. Anajua ukisimama kwenye pengo hili kanisa litasimama. Nitũkũiga maitũ kando. Tuamue sasa ni wakati wa kumtafuta Mungu kwa sababu ya kanisa lake. Bwana asifiwe sana. Intercession is a ministry. The word intercede means to midwife, to bridge, or to stand in the gap. Midwife ni wale watu ambao huzalisha. God is looking for midwives. God is looking for people who will bridge others. And God is looking for people who will stand in the gap. Reasons why we intercede. Kwa nini Mungu anatuambia tuombee wengine? One is to establish victory over demonic forces. Establish victory over demonic forces. Kwa sababu wengi wamefungwa na maroho ya giza. Na pasipo mtu kusimama hawawezi wakafunguliwa. Second Thessalonians 3. Second Thessalonians 3 and verse 2. And pray. Nianze verse 1. Finally, brothers, pray for us that the message of the Lord may be spread rapidly and be honored, just as it was with you. And pray that we may be delivered from wicked and evil men, for not everyone has faith. But the Lord is faithful, and he will strengthen and protect you from the evil one. Hapa ni Paulo alikuwa akiandikia kanisa la Wathesalonike, na alikuwa akiwaambia kwamba waombewe. Pray for us, verse 1. Verse 1 anasema that we may be delivered from wicked and evil men. That is why one, we pray for people.
Because they are wicked and they are evil men out there. Not everyone has faith. Si wote tunasema Bwana Bwana. Sisi si wote tunasema tutaingia paradiso. Bwana asifiwe sana. Ni kuri mahuru. Kuna wengine wanavuta watu wanawatoa katika nyumba ya Mungu. Kuna wengine wamewafunga na maroho ya giza. Na Mungu anataka tuamke ili tuombee wale ambao wamefungwa na maroho ya giza. Number two, why God wants us to intercede. To release the purposes of God over families, individuals, territories, and nations. To release the purposes of God over families, individuals, territories, and nations. Ili mapenzi ya Mungu ikatimilika. Kama hawangesimama na Paulo, his mission would have been next to impossible. It would have been hard. That's why hata si Wathesalonike peke yake. Ukisoma soma vitabu hivi ambavyo alikuwa anaandika barua nyingi, alikuwa anawaambia waombee, kwa sababu alijua ya kwamba shetani alikuwa anafungia sana neno lisienee. Na sasa alikuwa anawaambia mara kwa mara, tuombeeni, tuombeeni, tuombeeni. Kwani hangejiombea? It is because you also need the prayers of others. You do not just need your own prayers. Kuna wakati ambapo mwili wako umefinyika, unashindwa kuomba. Bwana asifiwe sana. Na God can wake up people to pray for you. So you have to start praying for others. Wakati unaweza kuomba, wakati unaweza kufunga, wakati una nguvu na uwezo, simama kwa sababu ya ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Intercessors are men of power in the spirit. They partner with God. They are called laborers. Bwana asifiwe sana. Principles of intercession or the foundation of intercession. One is the law of love. No nginya wende andũ nĩgetha ũhote kũmahoera. There is the law of love, and there is the law of love, that is the love for people and love for God. Lazima upende watu na lazima upende Mungu ili uweze kuwaombea. It is the will of God that everyone finds salvation. Ũhonokio to witũ tũrĩ aika. Ngai nĩarenda andũ mahonoke. The Bible says in the book of 1 Timothy 2, 1 Timothy, 1 Timothy 2 and verse 4. Acha nianze verse 1. I urge then, first of all, that requests, prayers, intercession, and thanksgiving be made for everyone, for kings and all those in authority, that we may live in peaceful and quiet lives in all godliness and holiness. This is good and pleases God our Savior, who wants all men to be saved and to come to a knowledge of the truth. Amesema we pray for kings and those who are in authority, so that on either we live a peaceful life. We need to pray for our leaders. Bwana asifiwe sana. Anasema pray for everyone. Alafu verse 4 anasema who wants all men to be saved and to come to a knowledge of the truth. God wants everyone to be saved. Ngai endaga andũ othe mahonoke. Kila mtu apate wokovu. Na wataokolewaje tukiwa tumelala kama kanisa? Warora itĩ ici twĩciragia atĩa? It is time to rise up. It is time to cry for the body of Christ. It is time to intercede for this church. It is time to intercede for this village. It is time to intercede for Nakuru City, for our leaders, so that we may also live in peace. Bwana asifiwe sana. Love is the absence of self. When you love, The Bible says love others as you love yourself. Utanehoya. Hoera andũ arĩa mendete. Yako inafaa kuja nyuma. Start with the kingdom of God. You can also pray prayers without praying for yourself. Bwana asifiwe sana. Si lazima ukienda mbele za Mungu ni maombi yako tu unalilia. Si lazima ukienda mbele za Mungu ni watoto wako peke yako unalilia. Bwana asifiwe sana. Lilia wenye wako kwa ndoa, lilia wenye wanataka ndoa, lilia wenye wamefinyika na magonjwa, lilia ambao wanataka wokovu na wamefungwa na minyororo ya giza. Pray for the kingdom of God. Bwana asifiwe sana. The agenda of God is bigger than personal interest. Fast and pray for the kingdom. Another principle is the principle of shared dominion. Principle of shared dominion. Psalm 115 and verse 16. Psalm 115 and verse 16. The highest heavens belong to the Lord, but the earth he has given to man. The heavens belong to God, but the earth he has given to man. Huko ni kuga ya kwamba mbingu ni ya Mungu, lakini dunia amepatia mwanadamu. For God, ili aje ulimwenguni asaidie mwanadamu, lazima kuwe mwanadamu anasimama kwenye pengo. Bwana asifiwe sana. Lazima kuwe mwanadamu ambaye anasimama kwenye pengo. Let me ask a question. If Sodom and Gomorrah had 10 people who were saved, Sodom ingemalizwa? Haingemalizwa. Kwa nini? Abraham had already interceded for Sodom. Wakati ambapo alikuwa anaongea na Mungu, anamuuliza na 50, na 40, na 30, what was he doing? He was interceding for them. That is one of the examples that we need to follow. Ya kwamba Mungu akasema atamaliza watu, atamaliza jamii. Wakati mwingine atakwambia uombee jamii fulani imefungwa, shida. Bwana asifiwe sana. Why does he call you to intercede for that family? Wakati anataka hiyo familia ifunguliwe, na labda ambaye ameweka hapo awainue ameshindwa. So God can wake you up in the middle of the night to pray for that family. Bwana asifiwe sana. So wakati alikuwa ana negotiate na Mungu, he was interceding for them. He was trying to reason out with God. God calls us to reason out with him, to bring forth our arguments. The book of Isaiah, bring forth your arguments. Na wakati Mungu anakwambia bring forth your arguments, that is when you present the needs of those people and why you need them to be delivered. Bwana asifiwe sana. Now I want to go to the blessings of intercessors. Najua watu wengi hawapendi kazi ngumu. Hii si rahisi. People take lightly intercessors. They are very strong in the spirit. Tunaweza ona wengine ni kama tukiona na macho yetu ya kimwili ni kama hawaonekani ta mena kuria marĩ. But they are very strong in the spirit. Bwana asifiwe sana. One of the blessings that intercessors or those who intercede for the others get is that the seed you are sowing, there is a harvest. Hiyo ni mbegu ũkoragwo ũkĩhanda. It is a seed you are sowing, there is a harvest. Job 42 verse 10. Job, Ayubu 42 and verse 10. After Job had prayed for his friends, the Lord made him prosperous again and gave him twice as much as he had before. Bwana asifiwe sana. After Job had prayed for his friends. This was an instruction from God. Na akamwambia alikuwa angetaka aombee marafiki zake kwa sababu maneno yao hayakuwa yamemfurahisha Mungu. Na neno linasema ya kwamba wakati aliwaombea, the Lord made him prosperous again and gave him twice as much. Handũ twerwo Job erirwo ehoe.
Aliambiwa ajiombee. That is why God calls us to pray for others. It is a seed that you are sowing. There is a harvest. And God turned the captivity of Job when he prayed, of Job when he prayed for others. God is calling us to pray for others. Mention them by their names rather than gossiping about them. Wakati mwingi, wakati mtu ameanguka, ama wakati maisha yake iko chini, ama wakati kuna kitu imemlemea, we talk a lot. But God is calling us today, instead of gossiping and talking about them, to go on our knees and pray for them. Bwana asifiwe sana. The second blessing is the access to the secrets of God over territories and destinies. God gives them access to the secrets of God over territories and destinies. Genesis 18 and verse 17. Mwanzo 18 mstari wa 17. Then the Lord said, "Shall I hide from Abraham what I am about to do? Abraham will surely become a great and powerful nation, and all nations on earth will be blessed through him." Hapa ni Mungu anauliza, shall I hide from Abraham what I am about to do? Shall I hide from Kare what I'm about to do? Shall I hide from Jose what I'm about to do? Bwana asifiwe sana. Can God ask that question? Bwana asifiwe sana. Kabla aende Sodomu, hapa ni kabla aende Sodom. Alisema nitamfichaje Ibrahimu? That's why nilikuwa nimesema there are dreams that come and God reveals a situation about someone. Nĩ maita maigana wanaheo kĩroto kĩa mũndũ mũrĩithi ũgakĩrora ũguo na Mungu amekufichulia, hata mengine yamefichika sana. God is calling you to intercede. Bwana asifiwe sana. Nĩ maita maigana ũkahoera rĩmwe. Anna prayed for 60 years for the birth of Jesus, for the coming of Jesus. Na Jesu arĩ Ngai. But because he knew that Satan was ready to bigger, that's why when Jesus was born alikuwa anakimbishana amuue, to an extent that he killed children. Anna prayed for 60 years. 60 years. Kutoka wakati mume wake alifariki, the Bible says alikuwa anaishi kwenye madhabahu akiomba usiku na mchana na kufunga kwa sababu ya kuzaliwa kwa Yesu. Na Yesu alikuwa Mungu. Ĩ niĩ Martha, ũrona atĩa? Niĩ ndĩrabatara maigana atĩa? Bwana asifiwe sana. Wewe ũrabatara kũhoera maigana atĩa? So that your destiny can be birthed. Ũrabatara maigana atĩa? Mahoya maku mahinda nĩ maigana? Mama, ũrona atĩa? We wehoera nĩ maigana? Ithe matiendaga kuongererwo? Yes. Mũngĩgia ũrĩa agie Ngai nĩ ũndũ waku, Jose agie Ngai nĩ ũndũ waku, niĩ ngie nĩ ũndũ waku, no nyone ũrĩa Ngai angĩenda kũigua. Bwana asifiwe sana. Sijui Mungu atakosa kusikia aje. Ati leo tuamue tutang'ang'ania mtu fulani kama vile waling'ang'ania Petro. Sijui vile hata nyamaza. Bwana asifiwe sana. Nĩ kuombanĩra. Bwana asifiwe sana. Ni kung'ang'ania the destinies of others, not just our own destinies. Mungu atawapa makanisa, atafungua makanisa. There are times that you will be forced to pray for your followers kuliko vile utakuwa unajiombea. And your needs have to come last. And you have to stand in the gap and pray for them. Bwana asifiwe sana. There are times that you have to put your needs behind. Hiyo Mungu atashughulikia. Pray for the kingdom of God. Ukituna na wale watu ambao ni washirika wako wote ni maskini, utaomba. I remember I had a story about mhubiri wa inaitwa Mountain of Deliverance. Alikuwa anasema ya kwamba washirika wake walikuwa maskini sana, maskini sana. Alikuwa analala kwenye madhabahu akiomba, interceding for them, ya kwamba anataka washirika wake wabarikiwe na wainuliwe, na amekataa roho ya umaskini kanisani. And God answered, today Ametafuta mahali gari zinapakiwa because of his prayers. Bwana asifiwe sana. Ni wangapi umesimamisha ya kwamba utasimama hivi useme niliombea fulani, niliombea fulani, niliombea fulani, maisha yake ikabadilika. Tunajiangalilia mambo inaharibika kama kanisa tumetulia tu, tumenyamaza tu. Bwana asifiwe sana. Tumenyamaza tu kama kanisa. God wants us to wake up. Amka usiku, omba. Si lazima ujiombee, si lazima uombee shida zako. Unaweza amua leo naombea kanisa, unaweza amua leo naombea fulani, unaweza amua leo nitaombea fulani. Bwana asifiwe sana. When God gave me this word and I started to study it, kutoka hiyo siku wake ya sijajiombea. That night I prayed because I realized how much I had messed up. I prayed, but I did not pray for myself. Na nikaona sijajiguza mahali. I woke up at night, I prayed, I did not pray for myself. And that night, nimekaa sana without having an encounter, but that night I had an encounter. I can assure you that. Praise God. Now, before that encounter came, Mungu alinionyesha kuna barabara ilikuwa refu sana, lakini ilikuwa nipitie hiyo, alafu akanionyesha kuna nyingine ilikuwa fupi sana. Umekuwa uking'ang'ania refu na kuna fupi. Naomba salama. I realized how God has been trying to reach out to me to pray for others, to pray for salvation of others, to pray for the city of Nakuru, to pray for this church. Hata kama naombea zangu ziko. But that time, I decided I will not pray for myself. I will start praying for others. Bwana asifiwe sana. Acha tumalize. So, God can trust you with destinies and territories. That's why God makes you have access to the secrets of others. Bwana asifiwe sana. And God loves everybody, but God does not trust everyone. Mungu anatupenda sote, lakini hatuamini sisi wote. Kuna watu ni kama makomanda wake ambao anaweka mstari wa kwanza kwa sababu ya vita vyetu. Sijui leo utaamua kuwa komanda ya kwamba atakuwa anakuamsha usiku, ya kwamba mchana atakwambia ombea fulani, ukiwa kazini ama unafanya shughuli zako, anakwambia amka ombea fulani. Bwana asifiwe sana. Jifunge kwa sababu ya fulani. Number 3, authority and power over the assigned territory. That is the third blessing. Authority, God gives them authority and power over the assigned territory. Daniel 4 and verse 16. Daniel 4 and verse 16. Let his mind be changed from that of a man, and let him be given the mind of an animal, till 7 times pass by for him. The decision is announced by messengers. The holy ones declare the verdict, so that the living may know that the Most High is sovereign over the kingdoms of men, and gives them to anyone he wishes, and sets over them the lowless of men. Huu ni wakati wa Nebukadneza, wakati ambapo aliambiwa atakula nyasi kwa miaka 7. My main point is verse 17. Wakati this decision was made, the Bible says it was announced by messengers. Messengers are also watchmen. They are the intercessors. Kuna watu walikuwa wameomba kwa sababu ya tabia ambazo zilikuwa zinafanywa na Nebukadneza. And because God backs them, he backs intercessors. You can stand na useme ya kwamba maovu hayatatawala. Bwana asifiwe sana. Na unaamka. That is why there is a throne in heaven. It backs them. That is the mystery called the decree of the waters. You speak of a territory and everything aligns. So the decision was announced by messengers. Those are the intercessors. And the holy ones. That is the. Then God declared it a verdict.
Kuna watu walikuwa wamesimama na kuomba. Alafu Mungu, God made it a verdict. Bwana asifiwe sana. The Bible says that Jesus still intercedes for the saints. That is Romans 8 verse 34. Hiyo sitasoma. Jesus is still an intercessor. Even today, he still intercedes for us. Bwana asifiwe sana. Mnaona aje? Unaona aje penye tumefikia? Utaacha kujipenda? Ombi, wewe umeona yako ilikuwa ngapi? Ukivee hivi ni gani ilikuwa mingi? Muthoni, ni ya nani ilikuwa ni yako? Umekubali? Hata mimi nilikubali. Yangu ilikuwa mingi. That is the time I realized that I've been praying the wrong way. The Bible says, let your kingdom come. Kabla tuseme mashida, the Bible says, let your kingdom come. The kingdom of God ni wakati tunaombea wengine, wakati tunaombea the ministries of God, the salvation of others, the nation, praying for others. Before you pray for yourself. Yako hata inaweza kosa kuja. Hiyo Mungu atashughulikia. Umeomba mpaka anajua. Hata akikaa peke yako tu hivi anajua Mungu anataka nini. Kwa sababu hiyo umetaja. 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 Mpaka anajua. Nafika mahali anauliza na kwani aombeani mtu mwingine? Mama yako amerekodi kwa sababu imerudiwa imerudiwa mpaka ameirekodi. Yaani hata nitoka mbele yako nakuja mbele zako anajua basi. Sasa zitaanza kuhesabiwa. Si umsurprise leo? Si tumsurprise kutoka leo? Na? Si tubadilike. Tumsurprise kutoka leo. Si Bwana tubariki.
Amen. Neno litasimama, neno litasimama, ulimwengu itaisha, lakini neno lake Bwana litasimama. Neno litasimama, neno litasimama, ulimwengu itaisha, lakini neno lake Bwana litasimama. Ulimwengu ni ubinafsi. Bwana asifiwe sana. Lakini neno limetuambia kwamba tuache ubinafsi, tuache kubebea wengine mizigo, tuanze kuombea wengine. Neno limesema. Bwana asifiwe. Kwa sababu neno likisimama katika maisha yako, uchukue mizigo ya wengine uibebe, kama Yesu vile alibeba yetu msalabani Kalvari. Yeye hakuwa na nafasi yake, kwa sababu kama ni yeye hangeangikwa msalabani. Yeye hakuwa na shida na yeye hakuwa na dhambi. Yeye hata hakuwa kama sisi. Yeye hakuwa hata kama sisi. Yeye hakuwa na shida na yeye hakuwa na dhambi. Lakini kwa sababu ya dhambi zako na dhambi zako na shida zako na zangu, akakubali kuacha ufalme, akateremka hapa ulimwenguni, akapata shida nyingi, akadharauliwa na wanadamu, na hakuwa amefanya dhambi. Wakati mmoja niliwaza, nikaona kwamba kulikuwa kumeshikwa mtu ambaye angeuliwa siku hiyo, kwa sababu lazima kungekuwa na mtu wa kuuliwa. Kukawa na Barabasi. Na wakati Yesu alikuwa ameshikwa na yeye, na Barabasi alikuwa tayari amehukumiwa kufa, kuliulizwa swali, tuangike nani msalabani? Watu wote wakasema Barabasi aachiliwe, Yesu abaki, ni yeye ataangikwa. Kwa sababu nini? Wakati niliwaza niliona alikuwa Barabasi, eh? Alikuwa na dhambi zake Alikuwa amechukua dhambi zake yeye mwenyewe, kwa hivyo hakuwa na dhambi za wengine, lakini Yesu alichukua dhambi za ulimwengu. Kwa hivyo wale watu hawakukosea. Mara nyingine tunawashika vibaya, ati kwa nini wakasema Yesu yeye aangikwe, Barabasi awachiliwe. Barabasi hakuwa na shida nyingi, Yesu ndiye alikuwa na shida nyingi. Alibeba shida zako, akabeba hata dhambi zako, akabeba zangu na shida zangu pia akabeba. Ndiposa wale watu walisaidiwa na Roho wa Mungu. Nani ako na dhambi nyingi? Yesu. Kwa hivyo ikawa lazima, ni lazima Barabasi angeachiliwa, Yesu aangikwe msalabani Kalvari. Na ukikumbuka hivyo, Yesu hakuwa na dhambi, Yesu hakuwa na shida, alikuwa mwana wa Mungu, mwana wa kifalme, lakini alipata shida kwa sababu yako. Ni lazima tutii neno la Mungu, na ni kwa sababu neno linasema tumuige, tupitie hatua ambazo alipitia, tuchukue msalaba wetu hata na sisi wa kuangikwa, tuwe mũtharaba witũ nĩgetha na ithuĩ twambwo-rĩ, nĩkĩo twĩrwo tuache yetu kwanza na tuiweke kando. Sio huyu mhubiri amesema hivyo siku ya leo, mimi nimesikia mara nyingine. Na mhubiri alikuwa akirudia hiyo, na alikuwa akirudia, na alikuwa akirudia. Wakati mwingi, wakati alisimama katika madhabahu, alikuwa akielezea, weka yako kwanza kando, jiombee mwisho mwisho, kwa sababu mwisho mwisho utakuwa umeomba, umeomba, umeomba mpaka umekuwa kama umechoka. Lakini wakati ulikuwa unaanza kuomba, ulikuwa na moto wa kuomba, wa kuomba. Ndio anasema uanzie wengine kwanza, wakati huo uko na moto, ndio sala zako zifike. Wale wengine wakitatuliwa shida zao, tondũ wewe ũkũhoera ikĩrĩ, naye Mungu atakuja kusuluhisha yako, kwa sababu yako ni kidogo, kwa sababu yako ni yako wewe peke yako. Ndiye anasema wewe uchukue msalaba uwabebe wengine, na yako ikikuja nyuma, hiyo ni nyepesi. Bwana asifiwe. Ndio tukaambiwa kwanza uombee wengine, hata yako ukikosa kuombea kwa sababu umekosa au umechoka, wachia Mungu. Bwana asifiwe. Wachia Mungu. Na naamini kwamba tumesikia na tumefunzwa leo atĩ nĩtwagarũrwo, tumebadilishwa. Siku ya leo tumebadilishwa. Ile njia tulikuwa tukipitia siku ya leo imebadilika, sasa imekuwa hivi. Na ndio nikawaambia kwamba neno la Mungu linaweza kukufinya sana, likufikisha pahali wewe hutaki, moyo wako hutaki, kwa sababu vile umefinywa na shida zako, vile majaribu yamekuwa mengi, vile shida zimekufinya, vile unachekelewa, vile watu wanakuona, wanakutusi, unasikia uchungu mwingi kwa moyo wako, kwa sababu wanakudharau na wanakutusi, wengine wamekuondokea, hawataki kukuona, uchungu ni mwingi. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio inafanya tujiombee sana. Kwa hiyo niweka uchungu chini, weka chini huo uchungu, uachilie, uachilie uchungu ule, usikie uchungu wa wengine wakienda kwa shetani, na wengine ni wagonjwa. Wewe uko sawa, unajiombea sana, na wengine wamelala katika vitanda vya hospitali, wengine manyumbani kwao wameshindwa wafanye nini, hawana hata pesa za kupeleka hospitali. Wengine wamegonjeka magonjwa, hata daktari anasema yeye hajui ni ugonjwa gani, hata yeye amefika mwisho. Na badala ya kumwombea unakasana na yako tu, Unakasana na yako, na kuna mwingine hawezi akajiombea. Wengine ni hao wamefungwa na shetani, hata kuomba hawajui hata nini, hata hawana shughuli. Asubuhi ni kuamka, leo ni Jumapili, wanaingia pahali ya shida. Wewe ndio umeletwa katika hii nyumba na umefundishwa kuwa wa kupenda wengine, na bado tunaendelea kujipenda. Huyo mtu atatolewa huko na damu usipo wewe kubeba msalaba wake, umsaidie, umtoe pale. Bwana asifiwe. Tuamini na tuitikie tumekosea. Tuamini na tuitikie tumekosea, kwa sababu hiyo sio kazi ambaye alituitia. Sasa yetu leo ni kutubu. Tukitubu tubadilike, tubadilishe ile njia tulikuwa tukipitia, tuondoe uchungu na mashida zetu, tuweke kando, tuambie hawa hawawezi. Wengine hawana chakula, na wewe umekula asubuhi, umekunywa chai, labda ulikuwa na kaugali ukatumia pamoja, na kuna wengine hawana hata kaunga ya kupika uji, hawajui wapee watoto nini. Wengine hata hawana school fees, hawajui wafanye nini. Wengine hawana mavazi, hawajui wafanye nini. Wengine hawana kazi, hawajui wafanye nini. Wengine wanaitishwa pesa za kulipia nyumba ya wenyewe, hawana pesa. Bwana asifiwe. Hiyo ndio mzigo ambao siku ya leo tumewekewa, kwa sababu kuna wengi ambao wana shida nyingi kutuliko sisi. Bwana asifiwe. Kwa hivyo tubadilike na tuamini tumetenda dhambi, na tuambie Mungu wetu atusamehe na tutabadilika. Tumwahidi tutabadilika kutoka siku ya leo, tuende njia ambayo ametuonyesha tuipitie. Bwana asifiwe sana. Naamini hatuna mengi, yale tumesikia ni mengi na ni mazuri kutokea Sunday school, neno la utangulizi, na hiyo neno lilituambia tuombe, tuombe tutapewa. Na siku nyingine tukaambiwa hapa kwamba Mungu hakuangi mbali, Mungu huwa karibu, na tukaambiwa tumuite ataitika. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ikiwa tuliambiwa tuombe na tutapewa, tuombe na tuamini Mungu atatenda yale ambayo tutaomba, kwa sababu amesema kwamba ile mzigo amekuwekelea siku ya leo ndiyo furaha yake, hiyo ndiyo inapendeza yeye, hiyo ndiyo furaha yake. Kwa hivyo tumfurahishe aliyetuita, ndio tuweze kupata baraka. Hata inaweza kuwa ndio imefungia baraka zetu. Kujipenda, ubinafsi, mara nyingine inaweza kuwa inafungia baraka zetu, kwa sababu kama vile neno limesema, tumerudia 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 mpaka Mungu ameshindwa hii ni nini. Bwana asifiwe. Kwa hivyo Mungu wetu ni mwema kwa sababu anatupenda na kwa sababu yale mapenzi ndiye anaenda kila siku akitubadilisha, agathiĩ agĩtũgarũraga, ũmũthĩ ikarai ũũ na kesho kaeni hivi, na kesho kutwa kaeni hivi. Anaenda akituandaa ili tufanane na ufalme wake, kwa sababu ufalme wake ni wa kushikiliana na hata kuhurumiana na hata kuinuana. Huo ndio ufalme wa Mungu wetu. Kwa hivyo mbarikiwe sana kwa sababu ya kupokea neno la Mungu. Mumetulia, mmekaa, mmengojea Mungu anene yake, na Mungu awabariki na awatende mema na awazidishie neema yake na atusaidie tubadilike, lile neno likae kwenye mchanga ambao uko na rutuba, ili kila siku litutuire cira nigetha tukire muno. Bwana asifiwe. Na nimemaliza ibada ya siku ya leo, na Mungu wetu asifiwe kwa kutupa mwanzo mwema na tamati ambayo tumeweza kubarikiwa sana sana. Tutaomba Ili tuweze kumalizia ibada yetu ya siku ya leo, na tukumbuke tuna mradi wa